Unaweza kutuambia matukio mawili matatu ambayo unafikiri refa hakuwa fair?
Goli mbili ya Yanga yote offside.
Magoli mawili yalikuwa offside.
Makosa ya Mazembe, refa anaiachia ya watu wengine, anaipika.
Kwa hiyo unaamini kwamba mchezo wa leo umepoteza kwa sababu ya
Tunapoteza mpira, ni kwa mambo hiyo tatu. Tunapoteza draw wala na mama na mambo matatu
kwa hiyo leo
inapita tu. Tuna ongereni wa Yanga. Yanga ongereni na watikia safi vile wanacheza
Okay, mapokezi yalikuwaje wakati mmefika hapa nchini Tanzania? Mmepokelewa vipi na mpaka kuja kucheza mchezo huu?
iko fresh. Dada mmoja anamepika, dada mmoja anamepika. Sio Mkongo wa Rwanda, mshabiki anaita Shani. Akampiga hapa ni unafahamia Abdalla? Abdalla ule wa Mazembe, bosi wa Mazembe hapa Dar es Salaam. Ule mlemavu. Kama unamtafuta mtafuta ule dada. Amepika washabiki wa Yanga kule juu. Anavala jezi ya hivi ya blue. Akampiga ule dada.
Mashabiki wa Yanga
Akampiga pale. Vipi vipi pembeni akampiga ule dada uso wote mwekundu. Ampika ule dada.
Mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine TP Mazembe ni dhaifu ama imekutana na timu ambayo ni bora zaidi?
Yanga ana story. Yanga na story.
Ni timu ya kawaida, ni timu
Ni timu kama timu.
Timu ya kawaida
sio bora.
Yanga Tabora chalimfunga. Tabora ni mzuri kushindia mimi naulizia.
ni kweli, lakini ni klabu bingwa.
Tabora mzuri kushindia Yanga. Mbona niuliza? Mimi nakuuliza.
Wewe ndio utuambie TP Mazembe na Young Africans.
Tabora, mimi nakuuliza.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye ule mchezo.
Mimi nakuuliza.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye
Leo sio kesho. Monday is not Tuesday.
yes.
Vile utalamuka leo, kesho kushikia vile vile, kesho utaamka vibaya.
Sahihi,
Kwa timu bora, sio timu bora bwana.
Lakini kwa timu yenu tunavyofahamu,
Sio timu bora. Ana na acha nikwambie, sio timu bora.
sio timu bora kwa TP Mazembe. TP Mazembe ni bora kuliko Young Africans.
Acha nikuoneshe, niuliza question. Mimi nakujibu.
Sawa,
Acha muda na Mazembe iko na story. Yanga na story. Yanga na Mazembe wote wawili. Kwa hiyo hapa watu
wote wawili
kwa nini unasema hivyo?
wana
Kwa sababu mpaka saizi Dar es Salaam Afrika na pointi 4 ambayo ana michezo miwili.
nani? Mine.
Miwili.
Sasa ule jamaa mwingine Mwarabu yuko na ngapi?
Hilali au
Yuko na 9, mwingine
Al Hilal ana pointi 9.
Msiala,
Mwingine ana pointi 4.
sasa 4 na 4, wewe unajamini wewe. Wote huwezi kuwa na moja ukampita ule wa 4.
Dar es Salaam Afrika ana nafasi kwa sababu sana pointi 4, ana michezo miwili.
Wewe kama unatafuta nikutafutie hesabu, nikutafutie mashini ya calculator.
Hebu tusaidie.
Uanze kufanya hesabu. Wewe kuliko kufanya hesabu kwenye kichwa yako.
nini ambacho umekiona mpaka unasema mnatoka wote? Hebu tuambie hapo, tufafanulie vizuri.
Unaweza kutusaidia kwamba kitu gani kinachosababisha labda Dar es Salaam Afrika kwa pointi zake na michezo miwili iliyobakia asiweze kufuzu katika hatua inayofuata?
Mimi sina Mungu. Mungu ndiye anaandaa kitu.
Okay.
Mimi sina Mungu.
Ambayo Mungu huyo anaweza kusababisha Yanga kapita, si ndio?
Mpira. Mimi nakujibu kabisa mpira. Sio leo sio kesho. Yanga hatuwezi kupika.
Lakini ukiachana na matokeo haya, tunaiheshimu TP Mazembe, ni klabu kubwa sana barani Afrika. Lakini huoni kwamba kufungiwa kutoka kusajili wachezaji ndio kumesababisha labda pengine timu yenu isiwe vizuri sana sasa hivi?
Unaongea kweli kabisa. Fika point kabisa kweli. Mazembe wanamfungia. Ndio. Chukua wachezaji. Kweli uongo? Tunafahamu wote. Kweli uongo?
Ndio tunafahamu. Kwa hiyo huenda ndio sababu sababisha mpaka mnafungwa hata mechi ya leo kwa sababu ubora wa wachezaji.
Hata wewe kwako nyumbani unakuta mtoto wako mgonjwa, utawezi kula chakula vizuri? Nakuuliza wewe, mwanako mgonjwa, utawezi kula chakula vizuri? Kinaingia vizuri, baba anaikala kwenye kiti, unakula chakula.
Hapana.
Mimi nakujibu.
Kwa hiyo ni pamoja na hayo ndio maana mnapoteza mchezo.
Na mpira hatuna na nini, mko wachezaji wanatukatalia kuchukua wachezaji kwa chanzo mapenalty. Kwa leo toni January pase January mumuziki. Kama mnalikuta na makosa murudi nyuma ya kujiandaa vizuri. Kama nalikuta kwa makosa hivi Yanga namfunga leo, anapasha jiandaa vizuri.
Wewe kama shabiki wa TP Mazembe lakini kwa jinsi ya kucheza, nini mipango yenu sasa kwa mechi zijazo ambazo zimebaki? Kwani nyinyi hamna matumaini ya kufuzu?
Wewe wote kuchagua akupike leo, mwingine akupike kesho. Kwako wewe kesho kuamini akupike leo na kesho akupike. Wewe kujiandaa kama hakuna shida na mpira. Mazembe tuko na historia ya mpira.
Ndio.
Tuko na historia ya mpira. Mazembe ni anacheza kombe ya dunia. Mazembe anacheza kombe ya dunia. Nakwambia kweli, Mazembe anacheza kombe ya dunia Dubai pale.
Ndio.
Anacheza na timu ya Italia, anacheza na timu ya Brazil. Mwe mnaanza kujifunza through Mazembe.
Sisi tunafahamu na tunaiheshimu TP Mazembe. Lakini tunachouliza hapa ni kwamba je, bado nyinyi mna malengo ya kuweza kufika katika hatua inayofuata katika kombe hili la klabu bingwa?
Ni mpira tunacheza. Wale washakutangulia, wale wanatangulia baba. Utezi kulikuta wanarudi nyuma.
Hapo siku
Nyuma.
Tunapata lesson. Hii mpira
Kwa ujumla sasa unaweza kuzungumziaje mapokezi uliopokea hapa nchini Tanzania?
Kitu kimoja. Mazembe wapate matiketi, Yanga anashika matiketi yote, nataka yeye ayanje uwanja.
Sawa. Tunashukuru sana. Karibu sana Tanzania.
Kaka shukrani.
Hujalipa na nyili ya chako.
Sisi maekipi yote mbili na baki itatupiga.
Nani atawapiga?
Yote hii MC Alger atatupiga abebe pointi.
Okay.
Hii Ibenge atatupiga abebe pointi.
Mshakata tamaa.
Tunakata tamaa pasi hapa tunaenda kwa ni mwisho. Kama tuliwina hii match ya leo, tulipasha kuenesha 5.
Pengine mechi ya leo mlikuwa mnaitaka sana. Kitu gani ambacho
Tunaambia wachezaji wetu msiingie mule ndani ya nini? Wanaita nini mule chini ya chumba ya chini? Vestiaire. Wasiingie mule. Ile bitu walitia mugari. Hivi Mazembe ashikupande gari yao watabitia pale. Sasa wacheza wa nani wale wanachunga tu hawasikie. Kama unaangalia nani ya pili wanacheza kama wanaisha wanakunywa pombe. Sasa tulikuwa kuona kuanzia basi waleta airport. Sasa hapa MC Alger tutamwachia pointi 3, atabeba ataenesha 8.
Pengine nimepata goli mapema sana.
Kisha tena nani Ibenge akakuja tunamwachia wale wawili watapita. Tutawachia. Tunawachia tu basi.
Kwa shughuli imeshaisha.
Tunakata tamaa kwa nini? Kwani kwa nini walituwekea vitu pale ndani?
Vitu gani hivyo?
Hapana, ile machi mbili hata tunawina tunakuwa na ngapi?
Wana 7.
Tunakuwa na 7. Sasa 7 nani atapita? 7 nani atapita?
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Nini?
Vitu gani ambavyo
Vitu wanaweka vile waliweka mubesi ile. Ndio wanatia tena muvestiaire mwe, tuliambia wasiingie mule. Kama unaangalia nani ya pili hii. Wazee walikuwa kama wana nani? Wanakunywa pombe. Haina Mazembe hii.
Pengine nyinyi ndio mtu wa kwanza kupata goli.
Ile kupata goli ya kwanza tunasema tulikuwa ni time ya kwanza. Shinamaliza moja kwa moja. Time ya pili mule chini ilikuwa vitu waliweka wanapumua wazee wanakuwa kama wanakunywa pombe. Unasikia mzee wangu?
Pole sana.
Maklabu yote itakupiga. Kwa hiyo Yanga
Sasa samahani kidogo, lakini huoni kwamba uwekezaji ndio umesababisha matokeo haya mnapata?
Hapana, ni kufuatana na vitu waliweka mule kama vitu ya kulewesha wachezaji.
Wameingia saa ngapi wachezaji? Mbona mwanzo wamecheza vizuri?
Hapana, mkipindi ya pili ile sawa wanaenda wanarudi pale, tulisema wasiingie pale.
Lakini sasa hivi hamsajili nyinyi.
Nini?
Sasa hizi ya Mazembe imezoea kusajili. Huoni kama inaweza ndio changamoto hiyo?
Ila ya kuya mambo mzee wangu.